Kwenye game muda mrefu sana. Kuna muda Linah design fulani kama alidrop hivyo, watu wakazungumza mengi. Linah amepotea kwenye mziki, lakini umerudi tena, umerudi kwa kasi ya 4G. Kipi ambacho kimemfanya Linah arudi kwenye mziki? Sio arudi tu, arudi kwenye kasi ambayo ni tofauti na ya mwanzo.
Yes, kwanza kabisa jamani, naamini katika mashabiki.
Ndio.
Nguvu kubwa ipo kwa mashabiki. Ni kipindi ambacho nilibeba ujauzito katika kulea, safari nzima ya kubeba ujauzito, mpaka kuja kujifungua, kulea mtoto and all that. Lakini hicho ndo kipindi ambacho nilikuwa nakiwazia. Mimi nazaa sasa hivi, nitarudi tena. Lakini mashabiki ndo watu walionipa mimi nguvu, kwa sababu wao ndo watu hamna, mbona bado unalipa, bado unaweza ukafanya hivi. Kwa nikapata ile nguvu. Miaka 11 mami, safari ni ndefu, sio poa.
Sio poa.
Kwa hiyo mashabiki ndo watu pekee ambao walinipa mimi nguvu ya kuweza kurudi kwenye mchakato. Ni mgumu,
Ni mgumu balaa.
shoga yangu, mchakato ni mgumu.
Changamoto gani ambazo zilikupata wakati upo mjamzito lakini ukiwa unatamani kurudi kwenye game?
Umezaa wewe, una issue, umezeeka, umri unaenda, sijui nini. Nikikaa Mungu wangu, kweli miezi 9,
Tarudi.
Okay.
mwaka, kweli nimezeeka, nimechoka basi. Ila mke nikienda hivi, hao hao ndo hao hao wanarudi tena.
Wanakuambia rudi.
Tumekumisa kwa fresh, ndo kama hivyo.
Okay, Linah.
Linah, wanasema wanatoka uzeeni na kuja ujanani. Nini siri?
Jamaa, kujiamini tu. Mimi nimejiamini, nimekubaliana na hali kwamba jamani, sawa, mimi nimeenda age fresh, lakini kama nilivyosema tena, kuna watu ambao wananipa nguvu, sababu tayari mimi ni kioo cha jamii. Makelele mengi, yale makelele ndo yamenirudisha mimi kwenye hii kujiamini kwangu kwamba fresh tu.
Ukaribu wako na Harmonize kwa sasa hivi upoje? Kwa sababu tumeona Harmonize alikuposti kwa ajili ya kukuishi kwenye birthday yako.
Ni mwanangu tu fresh.
Mnazungumza.
Tuko poa, hamna shida yote.
Mara mwisho kuwasiliana kwa lini?
Jana
Na drama za ngoma kwa Bella Harmonize itatoka ni lini itatoka ngoma?
mimi sinaga drama katika kutoa nyimbo.
Oh yeah.
Ningekuwa na drama tungeachia pale pale. Of course mimi na kazi naye, lakini sitaki kuiachia eti kwa sababu eti sio ya story, sio kitu fulani, sitaki.
So yaliyotokea alikuwa ni ya kweli.
Niliongea jamani na ikajulikana hivyo.
Okay,
Sema michambo mingi sijui na nini.
Lina.
Watu wanakuchamba sana.
Fresh tu.
Turudi hapa.
Okay, Linah, inafahamika kwamba wasanii wengi wa kike huwaga mbebani. Yaani watu wa kike huwaga kama mnakunjiana. Hii imekaje leo umekuja kwa
Ni kweli, lakini inategemeana na ni msanii gani unadeal naye. Mi Nandy amenikuta THT. Mimi Nandy ni mdogo wangu, mimi ni dada yake. Kwa hiyo naweza nikasema tuko vizuri. Oya Linah,
Mashabiki
Nafikiria kufanya hivi, nafikiria kufanya hivi. Hapo vipi? Fresh tufanye hivi. Poa poa. Hata kama ni viwili vitatu, hata mimi najisikia raha. Kumbe okay. Kumbe hata mimi anifikiria. Kwa mfano ile Nandy Festival tuliofanya wasichana tu, aliniambia in short, nafikiria tufanye Nandy Festival wasichana tu Tanga. Hii unaona imekaaje hii? Kaambia hii fresh. Tena itakuwa bomba kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Nikaona kweli mwisho wa siku ananiambia wewe Linah, tunaamsha, tuamshe.
Okay, share moment na sisi. Ni jambo gani Nandy alishia kuomba ushauri kwako? Lilikuwa ni jambo gumu sana kwake yeye na hautakuja kusahau.
Kiukweli huko hatujawahi kufikia. Mambo mengine ni private. Yeah.
Mashabiki wategemea album kutoka kwa Linah.
Yes, wategemea album, lakini kabla ya album kuna EP, na kabla ya EP kuna kazi ambayo inakuja sasa hivi nimefanya na msanii mkubwa sana wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilitaka nitoe EP lakini nikashauriwa hapa, achia hii kwanza, tulia.
Bana.
Unaweza ukatutajia huyo msanii au ni surprise?
Hapana, ni surprise.
Okay, Linah, kuna kipindi ulisema Kwamba age ambayo nimefikia sasa hivi hata mkinitukana mimi don't care, au sio? This time unaweza kama ukiposti picha Instagram bado vijembe viko vinaendelea, mtu mzima ovyo, unavaa nguo za ajabu. Hizi mpaka sasa hivi zitakuwa unazichukuliaje?
Babu, hamna nguo ya ajabu. Unavaa kulingana na sehemu uliopo. Mimi naweza nikasema mti wenye matunda matamu mazuri hauishi kupigwa mawe. Wewe unaboreka na akaunti yangu, unafuatilia ya nini? Kwani unanifuatilia? Ni block. Umenielewa? Piga block, achana na mimi. Katika mtu ambaye sasa hivi amefikia hatua ambayo haumii eti na mtu kunitukana ni mimi. Kwa sababu kwanza ikipita siku sijafuatiliwa, lazima niwaze kwanza leo kuna nini.
Wewe hujasemwa sema.
Kwa hiyo timizi yule mtu anifuatilia, timizi ananikubali. Mtu akwambia nakuchukia, sijui nini, unavaa uchi. Navaa uchi unafuatilia nini? Sepa. Nimevaa, niko wapi? Hapa nimevaa gauni langu zuri jamani.
Na umependeza, umependeza. You look so nice.
Jamani, nipo kwenye show.
Au ni umbo linawakera?
Sijui. Lakini naomba tu niseme kwenye upande wa mavazi naangaliaga niko wapi, nimevaa nini na ni sehemu hii inaendana na hilo vazi. Mimi sio designer, lakini niko wapi na nimefuata nini. Kwa hiyo kwenye upande wa mtu kunisema eti si umevaa nini sijui nini, sitaki.
Lina, nakurudisha nyuma kidogo. Harmonize yuko nchini Marekani kuanza tour yake.
Yuko kwenye tour na
Kuna chochote ambacho usha comment?
wamenitext leo hapo kwenye tour.
Ah? Kwa hiyo wewe unamwambiaje Harmonize ali?
Hiyo ni familia yangu.
Harmonize ni familia yako.
All the best, Hamo baby, Hamo.
Ni familia yako.
Familia yangu ya.
Mwambie chochote.
All the best kwenye tour.
Maliza ile neno ulilosema mwanzo.
All the best kwenye tour baby.
Eh bwana,
Inategemeana na ni msanii gani unadeal naye. Mi Nandy amenikuta THT. Mimi Nandy ni mdogo wangu, mimi ni dada yake. Kwa hiyo naweza nikasema tuko vizuri. Oya Lina,
Mashabiki
Nafikiria kufanya hivi, nafikiria kufanya hivi. Hapo vipi? Fresh tufanye hivi. Poa poa. Hata kama ni viwili vitatu, hata mimi najisikia raha. Kumbe okay. Kumbe hata mimi anifikiria. Kwa mfano ile Nandy Festival tuliofanya wasichana tu, aliniambia in short, nafikiria tufanye Nandy Festival wasichana tu Tanga. Hii unaona imekaaje hii? Kaambia hii fresh. Tena itakuwa bomba kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Nikaona kweli mwisho wa siku ananiambia wewe Lina, tunaamsha, tuamshe.
Okay, share moment na sisi. Ni jambo gani Nandy alishia kuomba ushauri kwako? Lilikuwa ni jambo gumu sana kwake yeye na hautakuja kusahau.
Kiukweli huko hatujawahi kufikia. Mambo mengine ni private. Yeah.
Mashabiki wategemea album kutoka kwa Lina.
Yes, wategemea album, lakini kabla ya album kuna EP, na kabla ya EP kuna kazi ambayo inakuja sasa hivi nimefanya na msanii mkubwa sana wa nje ya Tanzania.